Mengi mazuri niko nayo hapa, lakini pia niko na mgeni ambaye anatokea shirika la Ladies Joint Forum. Hili ni shirika ambalo sio la kiserikali, lakini ni shirika ambalo lipo katika jamii kwa ajili ya kuweza kuwainua mabinti, wanawake na watu wote. Hivyo basi ni fursa kwako wewe ambaye unasikiliza kwa wakati huu ili uweze kujua utafaidikaje na hili shirika. Nipo na mkurugenzi wa Ladies Joint Forum ambaye ni Francisca Mboya. Yuko hapa, ana mengi mazuri ya kuweza kutuambia kama vile ambavyo mimi nimekujuza. Karibu sana katika studio za Afya Radio.
Asante sana dada Zani.
Za huko
Nzuri, salama tu.
unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Wanawake wanainuka kwenye kuwainua
Kabisa.
au wakati unawainua wao wamekaa?
Unajua ni mchakato kama unavyofahamu, kwenye jamii zetu jinsi tulivyokuwa, jamii zinazotukuza zinazokuza watoto wa kike, kuna namna tu ambavyo mfumo dume umetawala. Na mfumo dume tukisema sio mfumo wa wanaume, hapana, lakini ni mfumo ambao wanaume wamepata nafasi zaidi ya wanawake. Kwa hiyo wanawake wenyewe tukianzia hapo kwa wao wenyewe, kwa kweli wana hamasa.
Nilikuwa nimegusia kuhusiana na masuala ya kuwainua wanawake. Ni wanawake wakina nani hao? Rika lipi ambalo mnawainua? Kuna wanawake wenye umri tayari umeshaenda na familia zao, mabinti ambao ndo wamechipukia sasa hivi, au wanawake wapi?
Kwanza tukianza kwenye takwimu, wanawake wanaofanya biashara ya usafirishaji ni chini ya 10%.
Okay.
Maanake zaidi ya 90% ni wanaume. Lakini eneo hilo lina fursa ambalo wanawake wakilitumia watafanikiwa na kupata fursa nyingi. Mimi nasemaga eneo ambayo wanaume wapo wengi kuna pesa. Kupika kukiwa hakuna malipo utakuta wanaume wako wachache, lakini kukiwa hoteli kubwa utakuta mashefu wengi ni wanaume. Kwa hiyo kwenye eneo hili tukasema okay, sisi kama shirika katika kuunga jitihada za kidunia kuendea usawa wa kijinsia 50/50, eneo hili ni muhimu la kuligusa, la usafirishaji na uchukuzi, na wanawake wasiwe tu washiriki lakini waongoze.
Mnawapataje hawa wanawake? Mnaenda kwenye vikundi vya wakina mama, mnapita mtaani, mnamwangalia mwanamke ambaye anaweza kuichangamkia fursa
Njia kubwa ambayo tunaitumia ni kushirikiana na viongozi wa serikali kupitia serikali za mitaa. Kwa hiyo hata kama kuna mwanamke sasa hivi anatusikia yuko Misungwi, anaweza kwenda ofisi za kata zilizopo karibu yake akazungumza nao na wakamwambia kuhusu Ladies Joint Forum. Lakini kwa mradi huu wa She Drive to Change tuko kwenye kata tatu. Lakini kwa ujumla shughuli za Ladies Joint Forum kuwezesha kwenye masuala ya afya ya akili, kuwezesha katika ujasiriamali, kufanya wafanye biashara vizuri katika mitandao, lakini katika jamii yao. Kata zote za Misungwi DC unaweza kufika na ukapata msaada na ukawa sehemu yetu.
kwa hapa Mwanza.
Kwa hapa Mwanza, okay. Kwa hapa Mwanza tuliamua kuingia katika jamii ili kufanya kazi na wanawake, na wanawake hasa ambao wanatoka katika vijiji. Kwa hiyo sisi Mwanza tupo kuishi, wazungu wanasema we are here to stay. Na mafanikio ambao makubwa ambayo naweza nikayasema ni kama matatu hivi. La kwanza ni ushirikiano na mapokeo ya viongozi wa jamii, serikali na viongozi kwa ujumla ambao wako pale. Tumepata ushirikiano mkubwa sana na tunafanya nao kazi kwa ukaribu. Lakini cha pili, wanawake wenyewe wamekuwa tayari, wamekuwa na shauku, wamekuwa wanatamani kusikia vitu vingi kutoka kwetu, lakini na wenyewe wamekuwa wanatamani kutuambia vitu gani wanataka. Unajua mawasiliano ni njia mbili, pia kusikiliza na wao wanataka nini. Lakini kikubwa tumeweza kupata mradi ambao umepata wafadhili. Ni kitu kikubwa ndani ya mwaka mmoja. Pengine watu wanaanzisha vitu vinakaa mpaka miaka 6, hakuna mtu ambaye anaona anaamini kwamba okay, kumbe hiki kinaweza kikawezekana.
Mnapata ugumu gani kufanya kazi au kuendesha hii taasisi yenu kwa kanda ya Ziwa? Tunafahamu ya kwamba mmekuja kuwainua wanawake na kuna jamii ambayo haiamini mwanamke kufanya kazi fulani. Mna mradi wa She Drives. Tunaamini ni mradi ambao watu tunaamini mwanamume ndo anapaswa aweze kudrive.
Na hofu mojawapo ni kwamba wanawake sasa watakuwa hawapo tena, hawasikilizi waume zao, watakuwa tena wameshawezeshwa, basi wao ndo wanataka kuwa vichwa na nini na nini.
Wanaweza kila kitu.
Mimi hizi naziita hofu. Kwa maana nyingine ni kwamba kama jamii, sawa, jamii hii na jamii zingine, jamii hii ya Wasukuma na makabila yote ambayo ya kanda ya Ziwa tunafanya nao kazi, Ilivyo sasa sio ilivyokuwepo miaka 50 iliyopita, tunakubaliana, si ndio? Kwa hiyo mabadiliko yanaenda taratibu. Kama tunakubaliana kwamba jamani, tunataka tuende na kasi ya maendeleo, jamani, tunataka tuwe na wanawake wenye ustawi mzuri, wenye afya njema, ambao wana uwezo wa kuzungumza masuala ambayo yatasaidia jamii yetu, ambao wana uwezo wa kuleta kipato ambacho ni kikubwa sana katika nyumba, katika kuwezesha kuleta afueni kwa wale baba ambao mara zote walikuwa wakionekana ndio wanatakiwa walete huduma pale nyumbani, na kuwezesha wanawake ambao wameacha shule wakiwa na umri mdogo kutokana na mimba za utotoni. Tunakubaliana kwamba jamii zetu zina wasichana wengi ambao wameacha shule. Unawezekana kabisa. Na mimi kama yupo mwanaume sasa hivi wa kanda ya Ziwa ananisikiliza, nataka nimwambieje, mimi nimelelewa na baba
Na alikuwa na
na alikuwa akiniandaa kwenda shule, akilipa hizo ada, akiishi tena kwa maisha akiwa dereva wa taksi. Sio kwamba mbunge au sio kwamba ni nani, akiwa ni dereva wa taksi, kazi ambayo inambana. Na tulikuwa wasichana wawili, mimi na miaka 9, mdogo wangu na miaka 4 ambaye anaogeshwa.
wow.
Kwa hiyo tunatakiwa tukubaliane kwamba sio tu kwa ajili ya sijui watu wengine wamekuja, hapana, ni kwa sababu lazima maisha ya sasa hivi yaendane. Kama mwanasosiolojia naiona jamii kwamba inaenda ikibadilika. Kipindi cha Uviko 19, huu ni mfano mzuri napendaga kuutumia kila mahali. Wakati tumekumbwa na janga la COVID-19, sisi Ladies Joint tuliingia kufanya kampeni kwa wanawake, kuangalia namna gani watafanya biashara huku wanajikinga na ugonjwa ule, yes, corona, ugonjwa mwingine.
Ndio.
Lakini watu walivaa barakoa, hawakuvaa? Walivaa, si ndio?
Ukiachana na kumwezesha, tunaamini ya kwamba pesa muda mwingine haitoshi. Kuna kitu cha ziada ambacho unaweza ukamsapoti huyu mtu akafika sehemu.
Watapata ujuzi wa kudumu kwenye maisha yao. Wataenda VETA, watasoma, watapata vyeti, watajifunza, watapata leseni za udereva.
Kuna watu wengine mnaweza mkawawezesha leo, hivi vitu tunavifahamu. Mnawawezesha leo, mmewapa elimu hiyo labda ya upishi, kupika kitu fulani, kuoka nini, mwisho wa siku anaweza akafanya kwa siku mbili tatu akadrop.
Akiwa pale akadrop, mimi huwa sisemi kwamba nimepoteza, kwamba amekuja nikamfanya akatambua nini anataka. Kwa hiyo anakoenda ataenda kufanya vizuri zaidi, lakini kwa asilimia kubwa wanabaki na wanafanya vile ambavyo sisi wanatumia zile fursa ambazo tumezionyesha.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba sasa mmetuanzishia safari nzuri ambayo leo hii kuna mtu anatamani angekuwa karibu na Misungwi. Umeona? Nasema sasa leo tumesikia Ladies Joint. Tusije tukafika miaka miwili, manake mmetaja Pwani, Tanga, Morogoro, Dar es Salaam, ni mikoa ambayo tayari mmeshafanikiwa. Kwa hapa Mwanza ndio mmeanza. Mnatuaminishaje muendelee kuwepo na kuendelea kuwawezesha wanawake?
Asante Zainab, kuna mashirika 10,000 nchini yasiyo ya kiserikali, na tukizungumza yanayowezesha wanawake hapo hatuzungumzii chini ya 3,000 4,000. Na sisi kwa Misungwi na Mwanza tulivyokuja, tulikuja kuishi. We are here to stay. Na ndio maana tunasema mtu asituangalie kama tumekuja kufanya biashara afu tunaondoka. Hapana, sisi Misungwi tupo na tutakuwepo, na Mwanza tupo, tutaendelea kuwepo, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha tunafikia 50 kwa 50. Haijafika maanake sisi Misungwi bado tutaendelea kuwepo. Na tumejipangaje? Hilo ni swali zuri sana, na swala la wafadhili kuja na kuondoka ni swala ambalo ni muhimu kabisa la msingi kwenye mijadala ya hii sekta ya NGO. Kwetu sisi tumejipeleka kwenye jamii. Senta yetu iko kwenye jamii.
Okay.
Tunahitaji wanajamii, hata wanaotusikiliza saizi kama wapo Misungwi, ile ni nyumba yao. Ladies Joint Forum ni shirika katika kuweka tu masuala ya kiofisi vizuri, lakini ile ni eneo la wazi kwa ajili ya wanawake yoyote yule ambaye yuko Misungwi, karibu na Misungwi, yani ni eneo lao, wanatakiwa waje na waoneshe namna ambavyo wanaweza kuendelea kuwepo katika maeneo na kunufaika katika eneo hilo. Hiyo ni moja. Lakini pili, tunajitahidi kufanya vizuri kwenye miradi ambayo tunapewa ili wafadhili ambao tunao waendelee kuwa na sisi. Lakini tatu, tunaanzisha vyanzo vya mapato. Kama unaona, ujasiriamali kwetu ni kipaumbele. Swala la uchumi kwetu ni kipaumbele. Kwa hiyo tumejipanga pia kuanzisha vyanzo mbalimbali vya mapato ambavyo vitaendelea kufanya ile miradi mizuri iendelee kuwepo.